Kwa kijana kama Ally Kamwe kumkosea kidogo kocha wa Simba, wewe ni kijana mwenzake, lakini pia siku moja na wewe unaweza ukapata nafasi ya usemaji ndani ya klabu kubwa. Una lipi la kumshauri? Ili neno andazi limetawala sana.
Ally ni ndugu yangu. Unajua, yani sio tu kijana mwenzangu. Ally mimi ni ndugu yangu. Sawa. Na nishamweleza kwamba hiki ni kitu cha hovyo. Umeelewa? Na Ally tangu kukota alikotoka alikuwa sio mtu wa kujinasibisha na vitu vya hovyo hovyo. Sawa. Watu wengi wamemjua Ally kwamba Ally ni mtu smart. Mtu anajua kufikiria vizuri. Sawa. Sasa anapopita njia zile zile za Kalikonji mimi nakuwa simuelewi. Umeelewa? Ally anaweza kuwa bora zaidi ya kile ambacho amekifanya kwa Mgunda. Mgunda ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana kwenye mpira wa hii nchi. Ni legend, kocha wa national team. Pale Young Africans kuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza national team. Sawa. Watachukuliaje wakiona unamdhalilisha kocha wa national team? Au watakuchukuliaje? Umeelewa? Alafu kitu kingine, kwani ukiwa unasemea hizi timu lazima unasema ovyo ovyo? Eh? Lazima unazungumza vitu vya ovyo ovyo? So Ally mimi nimwambia pasi kujinasibisha na vitu vya ovyo. Ni mtu smart, ni mtu ambaye anajua kufikiria vizuri. So na so far tangu ametua kwenye kile kitengo kuna vitu vingi sana amevifanya vizuri. Sawa, amebadilisha ile department, watangulizi wake, ame monetize department, imeanza kuingiza pesa, YouTube ya Young Africans inaingiza pesa. Hivyo ndio vitu ambavyo wakati Yanga anakwenda pale tulivizungumza before. Sawa, kwamba bwana nitaenda kufanya hiki, nitaenda kufanya hiki, nitaenda kufanya hiki. Kwamba sasa comrade, kama ukienda kufanya hivi unaenda kuweka legacy kwenye kile kitengo ambacho watangulizi wako hawakuweza kufanya. Sasa hivi akianza kurudi tena kule kule, aachane na hivyo vitu.